Karibu tena na asante kwa kuendelea kutazama. Maafisa wa GSU wametumwa katika eneo la Matungu katika kaunti ya Kakamega kupambana na wahalifu wanaoendelea kuwahangaisha wakazi. Tayari washukiwa wanne wamekamatwa akiwemo kiongozi wa genge hilo na wanawasaidia polisi kuendesha uchunguzi.
Wakazi wa Matungu wametahadharishwa kujiandaa kwa operesheni inayonuia kuondoa genge la wahalifu lililowahangaisha wenyeji na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 14 wiki zilizopita. Alipozuru eneo hilo akiandamana na wakuu wa vitengo vya usalama katika kaunti hiyo na eneo la magharibi pamoja na viongozi wa kisiasa, waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i alitangaza mikakati ambayo serikali imeweka kumenyana na wahalifu wao, ikiwemo kutuma kikosi maalum cha GSU, kujengwa kwa kituo cha polisi na kuwahamisha polisi waliohudumu katika eneo hilo kwa muda mrefu.
Sasa tunahitaji tuweze kubadilisha ili tuwe na wengine waende huku na huku, kwa sababu wamekuwa complacent.
Unapata kwamba mtu ameshikwa kwa sababu ni muhusika, ripoti inaenda kwa police station, polisi anaenda anachukua hiyo mtu, kesho yake unakutana na huyo mtu barabarani, ati kwa sababu amepata bond.
Kama wewe unajua huyu na adui na upashe habari kwa wale ambao wanahusika, watu wa security, au huyo mtu siku moja atarudi kwako na atakuua.
Tumeongeza polisi hapa wengine leo, tutakutafuta hata mahali ukijificha, tutakutafuta, lazima tukupate, uadhibiwe kisheria.
Aidha, Matiang'i aliwaonya wanaohusishwa na mauaji hayo kuwa siku za mwizi ni 40, huku akiwataka kujisalimisha.
Wasichunguze tu wale watu wanaingia kwa manyumba kukatakata watu, wapanue neti yao ya uchunguzi. Hata mimi kama kiongozi nichunguzwe.
Operesheni hiyo ikitarajiwa kunasa silaha zinazotumiwa na magenge hayo ya uhalifu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.